Baada ya mapumziko mafupi, tunaingia sasa hivi kwenye mada yetu ya pili ambayo inasema hivi: mtoto ni mali ya jamii ama wazazi?
Mimi naweza nikasema kwamba wale wazazi ni nao wanaweza kusema ni mali yao, lakini sio sana, kwa sababu mimi kama sasa hivi nimeondoka, wao hawajui huku mimi ninakoenda, ninaenda shuleni kule, siwezi nikakaa kule na mzazi, kule nitakaa na mwalimu na watu wengine. Sasa ukisema kwamba ni mali ya wazazi peke yao, kwamba utakuwa unasema kwamba kila unakoenda unakuwa na mzazi, mzazi ndo anakuwa anakuelekeza kila kitu. Kwa hiyo kiujumla, ni kifupi kwamba sisi watoto ni wa mali ya jamii, sio mali ya wazazi.
Kwa hiyo hata wale watu wanapaswa kumwangalia na kumkanya kwa kile kibaya anachokifanya. Hata mwalimu vile vile ni mlezi, tena mwalimu ndo mlezi namba moja, kwa sababu muda mrefu ndo anakaa na yule.
Lakini tunavyoishi tumegeuza sasa, watoto wetu tena sio mali ya jamii,
Kwa nini unasema sio tena mali ya jamii?
sio ya mali kwa sababu watu tumekuwa na tunapenda zaidi vya kwetu kuliko kwa faida ya watoto wetu kuliko faida ya jamii. Ndio maana sasa kila kitu kizuri natamani awe nacho mwanangu, kila kitu kizuri kiwe katika familia yangu. Na ndio maana sasa hivi unajua tumetengeneza hata mafisadi kwa sababu wanawaza tu faida zao, hawawazi faida ya zile jamii.
Kwa sababu
Mtu unakuwa na hela nyingi unaziiba, wakati jirani kuna dispensary haina dawa.
sasa, lakini tumesema watoto ni mali ya jamii. Tunawaona watoto wengi mitaani. Kama ni mali ya jamii, mbona amchukui hata mmoja au wawili ukaenda ukakaa naye eh?
Kakaa naye
Ni mali ya jamii msemo, ni mali ya jamii kiuhalisia,
Kila mtoto amelelewa kitofauti. Unaweza kweli ule ukamchukua ukampeleka nyumbani, lakini matokeo yake baadaye akaja akachukua kitu pale na akaondoka bila kunani, bila kuelewa. Sasa ndo hapo inakuwa nini shida kuweza kumchukua mtoto yule kuweza kuja kumlelea nyumbani.
si mali ya jamii lakini kaka pale eh?
nakuwa mali inakula mali,
Lakini kwa hiyo inaelekea, kwa hiyo ni mali ya jamii lakini
ndio mali yako sasa.
kaka kule
Mimi mtoto kweli, mimi kuna mtoto mmoja pale Ubungo nishai kumchukua. Nikaa nakaa naye kwangu napokaa. Yule mtoto nilivyomchukua alikuwa ni mtu wa Mwanza. Yule mtoto yani nilikuwa natoka nashinda naye, lakini ile usiku ikifika saa 3 yeye anaondoka. Hataki kulala ndani. Anaondoka, tunakutana tena asubuhi.
Mama alikuwa mlinzi.
Hamna. Ni mtoto mdogo, yani mtoto mdogo kama miaka 13, 12. Ni mdogo anakaa pale Ubungo stendi ya mkoa.
Sasa shift ya usiku alikuwa anaenda wapi?
Ndio hapo ndio yani ndio simulia, yani yeye alikuwa hataki kulala ndani, ndani alikuwa halali.
Sasa kitu gani bora hapo, mtoto awe wa jamii, mali ya jamii ama mali ya wazazi? Eti mheshimiwa hapo katikati.
Mtoto kwa zamani nadhani ilikuwa ni mali ya jamii, lakini kwa sasa hivi nadhani itakuwa ni mali ya mzazi, kutokana na sisi wenyewe wazazi tuliosababisha mpaka watoto wawe mali zetu, kwa sababu sasa hivi mtoto wa mtu mwingine, wa mzazi mwingine akikukosea wewe, ukimwadhibu, mzazi wake anakuja juu na mnaweza kupelekana hata polisi.
Wewe kwako akiadhibiwa vipi, unachukuliaje?
Kwa mimi kama mimi, mtoto wangu akiadhibiwa wala sina tatizo lolote, lakini kwa asilimia kubwa tuliokuwepo wazazi sasa hivi, mtoto wao akiadhibiwa chochote au ukimkanya chochote, utashangaa unaweza kupata makubwa zaidi.
We
Jamii yenyewe haimchukulii mtoto kama ni mali yao. Jamii inamchukulia mtoto, yani mtoto wa mwenzie anamuona kama ni mtoto wa mwenzie. Tumeshuhudia vitendo vingi sana watoto wanafanyiwa vya unyanyasaji. Kama tungekuwa tunachukua kwamba mtoto ni mali ya jamii, tusingesikia mambo mabaya ambayo yanatokea watoto, ambayo yanafanywa na watu wazima ambao ndio wako kwenye jamii. Kwa hiyo watoto wanajifunza mambo mengi. Watoto wanakuwa wahuni, watoto wanakuwa wezi, watoto wanakuwa yaani tabia nyingi mbaya wanazipata kwenye jamii. Kwa hiyo ukisema mimi mzazi namwacha mtoto wangu anakuwa yani ni mali ya jamii, kwa kweli mimi mwanangu ni wa kwangu, ni mali yangu.
akiguswa kama mtu akimfinya kidogo,
Hapana, siwezi kukubali.
we unaona kazi hiyo?
Masai tungeshusha watu.
Kweli
Anakuwa mkweli kabisa, anasema kabisa.
kweli siwezi, kwa sababu jamii sio jamii ya kipindi cha nyuma. Jamii sasa hivi iko tofauti.
Haya basi, watu kutokana na kusema kwamba jamii ya sasa hivi sio ni tofauti na ile jamii ya zamani, tunateremsha kwanza watu, alafu mada yetu inaendelea kama kawaida. Baada ya kuteremsha abiria, tunapandisha abiria, alafu mada yetu iko pale pale inaendelea kama kawaida.
Yeah.
Karibu sana, tunaona unaweza ingia ghafla kama chafu ya mada yetu ya leo. Tunazungumzia mtoto, kwamba mtoto ni mali ya jamii ama mali ya wazazi.
Mtoto lazima alelewe na jamii nzima, ili jamii nzima inapomlea basi anakuwa katika mazingira mazuri.
Hata baadaye kama wewe utakuwa hujamlea, lakini jamii itakuwa imemlea.
Hata mabarabarani, labda kwenye ushauri, utakuta mtoto labda hajavuka barabara, wewe ndo unayehusika kumvuka ambaye ni jamii.
Twende tukaongeze afya yetu kidogo, angalau tumerenyete, ngozi imerenyete, tupate vitamini. Twende. Nifunga mataulo.
Kacha man.
Ne kacha.
Kacha.
Na pana hapa kama mzigo nibeba badala ukate ikwe ndogo.
Rasta mani farai.
Kata ikwe ndogo.
Lakidube.
We, nani nikupa likusa kuje huko kucheza huko. Kacheze kule na watoto wenzako kule, ende we mbali kule.
Kuna matatizo bwana.
Kacheze kule na watoto, matatizo nini?
Baba, kuna matatizo nataka nikwambie.
Matatizo gani? Matatizo gani?
Baba, mimi katika kucheza cheza baba.
Sema matatizo gani?
Ile nyama ulioniachia bwana kalapaka.
Nasemaje?
Kalapaka. Ndio kuna makungonda kuna kudanganya. Kalapaka.
Babisha.
Vipi mura wewe umepandisha moria?
Ah, nifikiri fimbo.
Waleta mambo yako ajabu.
Twanga magoti chini.
Baba, mimi nitonge magoti, mimi naumwa baba, mimi naumwa.
Twanga magoti chini.
Masai, Masai, anfaisi fula.
Wewe niwache. Nini?
Anfaisi fula una rasta lakini huna imani.
Nyamaza niwache. Ita mfua juu.
Masai, gwata mani.
Masai. Kuja kumuoa mwanawe wewe.
Masai.
Hebu hebu We,
Wacha niwacheni. Wewe misoba baba yako wewe.
Masai, Masai.
sikiliza ngaraide.
Sikiliza, wewe mtoto, njoo kae huko.
Bora.
Eh?
Yaani mura we mura,
Mnamkalisa kwa nini? Kwa nini mnamkalisa?
Wewe bora kwa nini mtoto wewe wa kwako hivi?
sikiliza mura.
Ngoja wewe.
Wewe mbona nitabisa mtoto hivi?
Usinikamate, usinikamate, usinikamate.
Hawa ndo wananyanyaswa watoto kambo.
Usinikamate. Hii hapa nataka imuishie. Hii hapa iishie kwenye hii hapa nichape mpaka ifunjike funjike hii.
Ya Masai Buffalo Soldier.
We, we. Ah, we. Haya, tayari tumeshacheka, mada yetu inaendelea kama kawaida.
Ili alelewe vizuri inaanzia nyumbani. Yaani umeshamfundisha do's and don'ts, mambo gani yanapaswa kufanyika na yapi ambayo ni mabaya katika jamii. Hiyo itamsaidia katika kuchagua aina ya jamii ambayo anapaswa kujiambatanisha nayo, sababu ukimwachia tu huru hivi ataenda katika jamii ambayo itampotosha. Lakini kama umeshampa misingi, hata ikienda katika kundi fulani akaangalia mbili tatu, anasema hawa sio aina yangu.
Na inaonekana mtoto yaani mwanzo anapoanza na wazazi, na yeye ndivyo atakapopokelewa na jamii na ndivyo atakavyokuwa na maendeleo bora. Kwa sababu gani? Walimwengu nani, wahenga wanasema usipofunzwa na wazazi utafunzwa na ulimwengu. Ina maana angesikiliza wazazi angeelewana na walimwengu kwamba bwana wewe usifanye hivi, anaelewa. Asingesikiliza wazazi angekuja kukutana labda na walimwengu, wewe usifanye hivi, anaanza kujibishana. Umeona?
Wanamnyorosha.
Anaona kama yani yule aliyesikiliza wazazi akiambiwa kitu anajua kweli hapa nimeambiwa kitu.
Lakini kama wazazi hawakukuelekeza, utaona kama kila kitu kinachokuja mbele yako ni kizuri. Kwa hiyo cha kuwashauri tu wazazi na walezi ni kwamba yani watoto toka utotoni, ndio maana anasema kwamba mtoto mlee katika njia impasayo, hata iache hata atakapokuwa mzee. Kwa hiyo unapokuwa umemlea mtoto inabidi umwanzie chini, kama umri kama wa sasa hivi.
Very good.
Mimi kama ndo nilikuwa naelewa katika mazingira ajabu ajabu ya mitaani, kama ninavyoona wenzangu wapo mitaani, na mimi hapa sasa hivi kama ukija kabisa kunikalisha ili unielekeze itakuwa ni vigumu mimi kuelewa, lakini kama ungenianzia mtoto ningeelewa. Huo ndio ushauri wangu.
Haya yanaonekana ni matunda ya malezi mazuri kutoka kwa wazazi.
Sana.
Ni msingi mzuri sana. Kwa hiyo lazima nikupe mkono rafiki yangu. Hongera, hongera. Nyinyi kweli ni mali ya wazazi, ingawa pia jamii inajumuika.
Ndio. Ndio wazungu wanasema njaa kemieti.
Ni kweli kabisa. Hawasemi hivyo. Nilijua hawasemi hivyo.
Nipa mkono. Nipa mkono.
Hawasemi hivyo.
Wazungu wanasema njaa kemieti. Yaani kwamba ifuatayo.
Hiyo sijui lugha gani Masai.
Nana ile pale nafurahi. Tembelea kurasa yetu ya Facebook, toa hoja yako hapo. Na kama unataka kujua kesho utatua wapi, utaona hapo tunaweka ramani yetu hapo.
Ni kweli kabisa. Na sasa hivi tukapate basi.
Ikipunguzwa itamsaidia mfanyakazi kwa matumizi yake ya chini.
Kodi ikipungua kidogo, nahisi hata maisha ya Mtanzania yatazidi kuwa kidogo ina unafuu kulinganisha na sasa hivi.
Kutakuwa na unafuu, ina maana kwamba katika mshahara wako mathalan ungekuwa ukatwe 300,000, watakata pengine 120,000. Ina maana kwamba ile 180,000 inaweza kasaidia katika kusukuma mambo fulani katika maisha.
Na hicho ndicho ambacho kinashauriwa kwamba tusiangalie tu kuamini hawa wafanyakazi. After all, wafanyakazi wenyewe ni wachache.
Ehe, Baada ya basi Bob Masai, kuna vitu vingi unataka kuambia, hebu ambie.
Leo nikuja nifungasa vitu top top top. Nasemaje? Sisi tuna sio hapa tu, natazama hapa kwa mambo ya mitandao. Ukienda kule unaingia pale unaandika Bongo 5. Ukiandika Bongo 5 utatazama kipindi yetu bila matatizo kila siku. Na mbali na Bongo 5, ukienda tena kwenye YouTube unatokonywa pale unaandika Minibuzz Tanzania. We watatazama mpaka taona raha. Kwa leo mimi na mtazamaji mwenzangu tunamaliza kwa pamoja, nasema Minibuzz toa hoja.
Minibuzz, toa hoja.